Mpendwa mtazamaji wetu unayenitazama mahali popote ulipo, ninakusalimu sana kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hongera kwa kuona siku nyingine tena ya leo. Mungu wetu ametutendea kwa ukarimu wake. Sisi tunalala, lakini yeye yuko macho, maana amesema halali wala hasinzii kwa ajili ya maisha yetu. Hongera sana wewe ambao umepata kibali cha kuona siku ya leo. Nikukaribishe kwenye siku nyingine tena ya mwendelezo wa maombi yetu ya siku 30 ya mfungo. Kwa kweli Mungu amekuwa mwema, tunakwenda na tunasogea. Basi kabla ya mambo yote na tumshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa namna ambavyo umekuwa mwaminifu, umetutunza, umetulinda, umetuficha, umetupigania, umetuepusha na mabaya na hatari zote. Umekuwa wokovu katikati yetu, umetupigania. Sante Roho Mtakatifu, wewe ambao umekuwa msaada wetu usiku kucha. Tulipolala sisi hatujui hata usingizi ulituchukua saa ngapi, lakini kwa neema yako Bwana tumeweza kuamka. Mungu Mtakatifu, pokea sifa. Wewe ni mwaminifu, wewe ulinzi wetu, boma letu, tumaini letu, maficho yetu, kimbilio letu na msaada wetu ni wewe. Tunakushukuru Bwana. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu unatupenda upeo. Sante kwa sababu umetupa tena zawadi ya uhai. Asante kwa sababu umetupa zawadi ya siku nyingine. Wako wengi walitamani kuwepo tena siku ya leo, lakini hawakuweza. Sisi ni nani, Mungu Mtakatifu, mbele zako, na umeweza kututendea kwa ukarimu mkuu namna hii na tukaweza kuamka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa sababu tunajua kulala kwetu, kuamka kwetu ni wewe. Karibu tena Roho Bwana unayetufundisha, ni siku mpya ya leo, tunakuhitaji na pasipo wewe sisi hatuwezi jambo lolote. Ndipo tunajinyenyekesha chini ya mkono wako wa kuume wa haki yako, tukiomba toba, tukiomba rehema, tukiomba msamaha mahali pote ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako katika kuwaza, kunena na kutenda. Tunaomba ukatuhurumie. Tunaomba toba kwa ajili ya miili yetu, tunaomba toba kwa ajili ya nafsi zetu, tunaomba toba kwa ajili ya roho zetu. E Bwana, bado ukatutakase, ukatusafishe miili, roho na nafsi zetu, na dhamiri zetu, e Bwana, zikawe ni zile ambazo zitaweza kukutukuza wewe, na nia yetu iwemo ile Mungu Mtakatifu iliyokuwemo ndani yako Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya kutusamehe, maana umesema tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi, na ukasema tukitubu na kurejea dhambi zetu zinafutwa, zinakuja nyakati mpya za kuburudishwa kwetu kwa kuwako kwako Mungu. Ninakusihi Baba, katika jina la Yesu, uwepo kwetu Roho Mtakatifu, uwe nasi, utusaidie, utuongoze, utuhekimishe, utufundishe tena siku nyingine ya leo katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu, uende nasi tunapoenda kuianza siku ya leo tena, Mungu ya maombi tena Baba, tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi katika jina la Yesu. Tunaenda kwenye ulimwengu wa roho, tunaenda kinyume na kila roho zilizotumwa, vilivyoachiliwa kwenye malango, kwenye kazi, kwenye biashara. Tunapangua kila nguvu za giza, uchawi na uganga na urozi na ushirikina kwa damu ya Yesu Kristo, maana imeandikwa, tunaenenda katika mwili lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome kwa jina la Yesu Kristo. Umesema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka wa kuagiza mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Nasi tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho sasa, naachilia damu ya Yesu Kristo kwenye malango ya kuzimu, kwa sababu imeandikwa, wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. Baba, siku ya leo malango ya kuzimu yasitushinde kwa jina la Yesu. Hayo malango ya kuzimu yasitushinde katika jina la Yesu. Na iachilia damu yako kwenye kuzimu ya bahari, kuzimu ya nchi, kuzimu ya anga. Achilia damu ya mwana kondoo. Mungu Mtakatifu, chochote ambacho kimekusudiwa, uovu uliopangwa, ila zilizokusudiwa, tunabatilisha, tunafuta, tunatengua kwa damu ya Yesu Kristo. Naandikwa, mna ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Baba, tunakusihi shauri lako ndio likapate kusimama juu yetu, watoto wetu, kazi zetu, ndoa zetu, huduma zetu na kila tulicho nacho. Mungu Mtakatifu, tunaomba cha kwako ndicho ikapate kutokeza uovu wao, mipango yao, njama zao, maneno yao, viapo vyao, vinabatilishwa kwa damu ya mwana kondoo. Tunakusihi Roho Mtakatifu, wewe uliye mpiganaji wetu, ukatusaidie tukaweze kushinda kila vita katika jina la Yesu. Baba, tunaikabidhi siku ya leo mikononi mwako, tunakutakasia kila vita itakayoinuka na kila elimu itakayojiinua juu ya elimu ya kwako Mungu, tunakutakasia wewe Bwana ukapate kutushindia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu sana. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen. Nikukaribishe mpendwa mtazamaji wangu unayenitazama mahali popote ulipo, na wewe unayenisikiliza, kwamba unajua hujampa Yesu maisha au uliokoka na ukarudi nyuma, nikukaribishe sasa uweze kufuatana na mimi sala hii. Ni kiu yangu na shauku yangu kwamba tusiende kuomba maombi ya hasara. Mungu hawezi kutupa vya kwake ikiwa sisi sio wa kwake, na hatutaki kuishi maisha ya kubahatisha. Lazima tuwe na uhakika kwamba tuko wapi na ni yupi tuliye naye. Tumeamua kumchagua Mungu yupi? Miungu iko mingi, lakini tunachojua Mungu mwenye nguvu na mamlaka yote ni Yesu Kristo. Basi rudia sala hii, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naomba unisamee dhambi zangu zote. Nimetambua hakika mimi ni mwenye dhambi, sifai kabisa mbele zako. Ee Mungu Baba, ninaomba toba, naomba rehema, naomba msamaha. Nisamee e Bwana, nioshe dhambi zangu nilizozitenda kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda, hata kuto kutimiza wajibu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Niwe mali yako, nikutumikie tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sante Roho Mtakatifu, maana ninajua kwa msaada wako nitaweza kwenda. Kaa ndani yangu, unifundishe na unielekeze sawasawa na mapenzi ya Mungu, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa wa kike na wa kiume waliofuata sala hii, maana umesema tukikiri kwa vinywa tutaokoka na tukiamini moyoni tutaokolewa. Tunakiri kwa vinywa na tunaamini moyoni tunapata wokovu. Baba, asante kwa ajili yao, maana najua utawatunza na kuwalinda. Achilia neema yako juu yao. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, ukawafundishe, wahekimishe, waonyeshe njia sahihi iwapasayo kuiendea. Ni katika jina la Yesu Mwokozi tumeomba, amen. Mpendwa mtazamaji wangu, nikukaribishe katika mwendelezo wa maombi yetu ambao tumeanza nayo toka tarehe 1, na leo ni siku ya 27. Leo ni siku ya 27 ya mwezi huu wa 6. Hakika jina la Bwana litukuzwe. Mungu amekuwa mwingi, amekuwa mwema, ametutendea makubwa, ametutia nguvu. Kama kweli umeweza kufatisha kwa kumaanisha toka tarehe 1 mpaka leo, nina uhakika wewe sio yule wa mwezi wa 5. Wewe ni mtu mwingine sana. Yaani kuna vitu vikubwa Mungu anaenda kufanya kwako, na kuna wengine hawajafunga lakini wanaomba. Mungu awabariki. Sasa nikukaribisha katika mwendelezo huo, tuone kile Roho Mtakatifu ametuandalia tena siku ya leo. Fungua na mimi kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi ya 140. Zaburi 140. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Zaburi 140 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Neno la Mungu linasema: E Bwana, uniokoe na mtu mbaya, unihifadhi na mtu wa jeuri, waliowaza mabaya mioyoni mwao, kila siku kuondokesha vita. Wamenoa ndimi zao kama nyoka, sumu ya fira i chini ya midomo yao. E Bwana, unilinde na mikono ya mtu asiye haki, unihifadhi na mtu wa jeuri, waliowaza kupotosha hatua zangu. Wenye kiburi wamenifichia mitego na kamba, wametandika wavu kando ya njia, wameniwekea matanzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hapa Daudi anasema, anaomba Mungu amuhifadhi. Anasema, E Bwana, uniokoe na mtu mbaya. Kuna watu wabaya ambao Kuzimu inawaleta kwenye maisha yetu kuhakikisha hatufiki pale ambapo tunatakiwa kufika. Ndio maana Daudi anaomba kwamba amuokoe na mtu mbaya, amuhifadhi na mtu wa jeuri. Asema waliowaza mabaya mioyoni mwao kila siku huondokesha vita. Yaani wanawaza mabaya kwenye mioyo yao kwa ajili yako. Yaani wanachokuwazia ni wewe tu kwamba ushindwe, uharibikiwe, uangamie. Kwa hiyo wao kila siku wanatengeneza, yaani wanatafuta namna gani uanguke, namna gani uangamie. Kwa hiyo Daudi alikuwa anaomba Mungu amuokoe. Na hawa wanasema wamenoa ndimi zao kama nyoka, sumu ya fira hii chini ya midomo yao. Yaani wao maneno yao wanatamka maneno mabaya au wanakusingizia, wanasema vitu vibaya. Lengo ni ufedheheke, urudi nyuma, usiweze kufika mahali ambapo ulikusudia kufika. Anasema Bwana unilinde na mitego, unilinde na mikono ya mtu asiye haki, walionyosha mikono kukushambulia. Unihifadhi na mtu wa jeuri, waliowaza kupotosha hatua zangu. Yaani kuhakikisha kwamba huyu tutafanya chini juu afanikiwi. Yaani wanawaza kupotosha njia zako, wanawaza kupotosha hatua zako. Asema mtu wenye kiburi wameficha mitego na kamba. Kuna mitego tumetegewa njiani. Kama jana nilivyosema kwamba kuna milango inayofunguka mingine, wewe unaona ni mlango wa Mungu, kumbe sio mlango wa Mungu, ni mtego ndani yake. Sasa anasema wenye kiburi huificha mitego na kamba, yaani wanakuwekea mitego ya kuhakikisha kwamba lazima tumnase tu hapa, hata ponyoka hapa lazima tunamnasa. Anasema wametandika wavu kando ya njia, wameniwekea na matanzi, yaani wameweka vitu ambavyo kwa lazima utanaswa humo. Lakini Zaburi ile ya 16, Zaburi ile ya 16, Zaburi ya 16 mstari wa 10 anasema, maana utakuachia kuzimu nafsi yangu, wala utamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Hautauachia kuzimu nafsi yangu, wala hutaacha mtakatifu wako aone uharibifu. Lengo la haya tuliyoyasoma kwenye Zaburi ya 140 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5 ni ili upate uharibifu, ni ili uharibikiwe, ni ili uangamie. Lakini yeye anachosema hatakuacha wewe upate uharibifu, lakini hatakuacha tu hivi hivi kwamba umenyamaza yeye hakuache. Ni mpaka pale unapoamua wewe kuomba kumwambia. Ndio maana Daudi aliomba. Kama Daudi aliomba, wewe kwa nini usiombe? Ukamwambia Mungu, najua Mungu huwezi kuacha nafsi yangu iende kuzimu, unisaidie, niondolee uharibifu wote ambao umekusudiwa kwenye hii mitego waliotega, kwenye hivi vyote walivyonikusudia ili vinipate, ili visiweze kunipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utaenda kumwambia Mungu, mwambie Mungu niponye na mawazo mabaya dhidi ya adui zangu. Kumbuka hiyo Zaburi ya 140 ni lengo tu la wewe kuhakikisha unaangamia, kwa sababu mitego wanayotega ili uangamie. Lakini hapa kwenye mstari wa Zaburi 116 mstari wa 10 tunaenda kumwambia Mungu atutenge na kila uharibifu ulioachiliwa na adui zetu. Uharibifu ambao umeachiliwa na nani? Na adui zetu. Tasoma tena kitabu cha Zaburi, Zaburi hiyo hiyo 136. Naongeza upana tu unavyoomba usichoke, yani ukaishi. Yani unapokosa mistari ya kusimamia lazima uchoke, unaishia njiani. Yani unaona kama vile unasukuma ukuta, lakini ukiwa na mistari inayokupa ushahidi juu ya kile unataka kukiombea, inakupa upenyo wa kuomba wakati unaomba. Zaburi ya 138 mstari wa 7 asema, nijapokwenda katika shida utaniuisha, utanyosha mkono juu ya hasira ya adui zangu, na mkono wako wa kuume utaniokoa. Hii miezi iliyobaki, ni kweli inaweza yakatokea mambo, yani adui akaachilia uharibifu, lakini hapa Daudi anasema nijapokwenda katika shida utaniuisha, yani tutatiwa nguvu. Yeye umuiongezea nguvu asiye na nguvu, umpa nguvu uwezo asiye na uwezo. Kwa hiyo yeye ndiye atakayetuuisha katika jambo lolote ambalo kuzimu italiachilia, yeye atatufanya nini? Atatuuisha. Anasema utanyosha mkono juu ya hasira ya adui zangu. Yeye ndiye apigane na adui wanaotuinukia. Anasema na mkono wako wa kuume utaniokoa. Mwambie Mungu, nyosha mkono wako juu ya adui zangu, mkono wako wa kuume ukaniokoe dhidi ya mitego na uharibifu niliyokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari mwingine ni Samueli. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 28. Mstari wa 28, hii habari ni habari tunayoijua sana kwa habari ya Daudi na ndugu zake. Anasema naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akajibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama kwanza. Nayo maneno yake aliyoyasema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma watu kwenda kumuita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia umshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu, pia na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wa hao, kwa sababu ameyatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwenye Zaburi tumesoma kwamba Mungu atuokoe na mikono ya watu wabaya. Eliabu ni ndugu yake Daudi, lakini anamshambulia Daudi. Eliabu aliposikia Daudi anauliza kwa habari ya nini? Ya kwamba mfalme atamfanyia nini mtu atakayempiga huyu Mfilisti au atakayemuua. Anza kumsema kwamba wewe una kiherehere, kilichokuleta huku ni nini? Yaani kuleta vitu ambavyo kuhakikisha wanamharibia asifike mahali alikotakiwa kufika. Kwa hiyo kitu ambacho tutakwenda kukiomba kupitia hii mistari ambayo tumeisoma, tutakwenda kumwambia Roho Mtakatifu atuwezeshe kushinda dhidi ya kila kinachoinuka, yaani kila kinachoniinukia njiani ninapoielekea hatima. Mwezi huu wa saba, tutakwenda mwezi wa 7, wa 8, wa 9 na wa 10, 11, 12. Tuna miezi 6. Hii miezi tumesema ndio mwanzo wa miezi kwetu. Kuna mambo Mungu anaenda kutenda. Mwambie Mungu, chochote kinachoinuka njiani wakati ninapoiendea hatima yangu, Baba ukaniondolee, niepushe nacho, nisaidie, nishindie vita, kila vita inayojiinua ninapokwenda kuielekea hatima yangu. Maana Daudi angeweza kusikiliza maneno ya Eliabu, angerudi nyuma. Lakini angalia, ilikuwa ni njia ya kwake sahihi kabisa ya kwenda kufikia kuwa kupata nafasi ya ufalme. Lakini hakuna mfalme kama hajamuua nani? Mfilisti, kama hajaonyesha ule uwezo ulioko ndani mwake. Kwa hiyo kuna mahali tunatakiwa kwenda, lakini kuna wale watabishaji, wale wanaotutesa njiani. Kwa hiyo Mungu atusaidie kushinda dhidi ya kila kinachojiinua njiani wakati tukiendea hatima. Na umwambie Mungu, habari zangu, yani ule uwezo nilio nao uweze kufika, yani uwafikie wale watu sahihi ambao wanatakiwa kusikia, ambao itaweza kunisaidia mimi kufikia kile ambacho wamenikusudia. Anasema watu walipoyasikia yale maneno aliyokuwa akiyasema Daudi, taarifa zikamfikia Sauli. Daudi asingeweza kwenda kumkabili Mfilisti kama asingepata kibali kutoka kwa nani? Kwa Sauli. Kwa hiyo na sisi tutakachoenda kuomba, mwambie Mungu, habari zangu, ule uwezo umewekeza ndani yangu, kile kipawa, biashara yangu, hizo taarifa zikawafikie wale ambao Mungu unajua kupitia wao mimi nitafika mahali ninakotakiwa kufika, au nitalitimiza kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Na tutategua kila mitego ambayo na matanzi ambayo tumewekewa njiani, yaliyowekwa mwezi wa 7, yaliyowekwa mwezi wa 8, wa 9, wa 10, yote yanateguliwa. Kwa hiyo tamwambia Roho Mtakatifu, niwezeshe kushinda dhidi ya kila kinachoinuka njiani na kunichelewesha ninapoelekea nini? Hatima. Bwana Yesu asifiwe. Na tumwambie Mungu, kila anayezuia mema yangu, Yaani kila anayezuia mema yale ambayo Mungu umeniandalia, Mungu akamuondole. Mungu akamuondoe. Mwambie kila anayezuia mema yangu, malaika wa Bwana wakamuondoe. Malaika wa Bwana wafanyeje? Wamuondoe huyu anayezuia mema yetu. Kuna mema, yani kuna vitu ambavyo tuko navyo, lakini kuna wale ambao wanapinga, yani hawataki hata kusikia kwamba tuna vitu vya Mungu ndani yetu, lakini watake wasitake, kwa sababu ni mwanzo wa miezi kwetu, lazima mema yetu yatatufikia na habari zetu zitafika mahali ambako zitakiwa kufika, na watu wataona kwa macho, kwa sababu Daudi angeishia tu kuongea na wasione matokeo kwamba amempiga Mfilisti, amemuua, isingesaidia kitu chochote. Hizo historia kwamba nimeua simba na dubu vilikuwa havina maana ikiwa hajamuua Mfilisti. Kwa hiyo na sisi kuna mavitu Mungu anaenda kuleta kwenye maisha ya kwetu, watajua hakika tumeitwa na Mungu, watajua hakika hapo ulipo haupo kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 45 na 6 anasema, Filipo akamuona Nathanaeli akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, lawezaje neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Acha watu waje kuona. Wanaishia kusema inawezekaneje huyu afanye hiki kitu, inawezekaneje huyu afanye hii biashara, inawezekaneje huyu yani awe na hili gari, awe na hii nyumba, inawezekaneje hii kampuni ikawe ya fulani. Wanasema njoo uone. Acha Mungu afanye vitu, wataona, kwa sababu miezi iliyobaki Mungu anaenda kujidhihirisha na kujifunua kwetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa kuwa yeye ndiye tunayemtarajia na ndiye tunayemtegemea ili atufikishe pale ambapo tunatakiwa kwenda kufika. Sawasawa na kile kitabu cha Isaya 45 mstari wa 2, alimwambia Koreshi kwamba nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, atavunja malango ya chuma na malango ya shaba yatavunjwa. Tumwambie Mungu, nenda mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie nenda mbele yangu, nenda mbele yangu, nenda mbele yangu. Kwa hiyo huu mstari wa Isaya 45 mstari wa 2 ndio ombi la kwanza. Amen. Ndio ombi la kwanza kwamba Mungu nenda mbele yangu mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8. Yaani yeye aende mbele yetu. Mwambie Mungu sawazisha, niondolee kila mitego, kila matanzi, kila kilichowekwa njiani. Mwambie Bwana akakuondolee. Bwana Yesu asifiwe. Na ombi la mwisho tutaenda kumwambia Bwana atuwezeshe kustawi mbele ya maadui zetu. Hao ambao wanasema huwezi kufanya, Mungu akusaidie ufanye na viwezekane, wakaone wao kwa macho. Yaani tuwezeshe kustawi mbele ya hao wanaotuchukia, mbele ya hao wanaotupinga, Mungu akatuwezeshe kustawi. Kitabu cha Samueli wa pili, kitabu cha Samueli sura ya pili, ule sura ya 3 mstari wa kwanza anasema, basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Daudi akaendelea kustawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kuzoofika. Daudi aliendelea kustawi, Sauli akazoofika. Kumbuka wako katikati ya vita. Kumbuka na sisi tuko vitani. Haya mavitu tunayotamani kuona yanatokeza, hayatatokeza tu kwa sababu tunayatamani. I wish yako haitatokeza kitu chochote kama hujaingia kwenye vita. Ndio maana anatuambia kwenye Efeso, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza wa nguvu zetu, nguvu zake, maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Kwa hiyo tuko kwenye mashindano, tuko kwenye vita na watesi wetu na maadui zetu, lakini katikati ya hao ya vita tulizo nazo na maadui tulio nao, Mungu atatuwezesha kustawi katika jina la Yesu Kristo. Tunastawi mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, 11, 12. Yaani huu mwaka tunaenda kuumaliza kwa ushindi katika jina la Yesu. Hawezi kuachilia mfungo wa siku 30 akiwa ana sababu ya vitu anavyotaka kuvifanya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haiwezekani. Mimi ninachojua Mungu wa kwangu ambaye namwamini katika Kristo Yesu hawezi kuachilia kitu ikiwa hakuna kitu anataka kufanya. Ukiona muhimizo mkubwa wa maombi, ujue kuna kitu Mungu anataka kukifanya katika ukubwa, au kuna mahali anataka kukupeleka, au anatafuta kukutengenezea akiba ya kukushindia vita inayotaka kuinuka mbele yako. Na ukiona hali ya uzito sana wa maombi, ujue shetani kuna bomu kubwa amelikusudia kulilipua. Kwa hiyo Mungu kama ameachilia siku 30 za maombi, na sio tu bora maombi, maombi ya mfungo, mtu wa Mungu, jua kuna vitu Mungu anataka kuvifanya. Kulikuwa na vita katika nyumba ya Daudi na nyumba ya Sauli.
Lakini Daudi, nyumba ya Daudi iliendelea kustawi, Sauli alizoofika. Acha wakazoofike, yaani wanaotupambana na sisi Mungu akawazoofishe katika jina la Yesu. Jiandae kwa ajili ya kuomba, mtu wa Mungu. Tunaingia kwenye kuomba sasa. Tunaenda kumwambia Mungu aende mbele yetu. Tumesema hiyo Isaya 45. Sijafungua, utafungua mwenyewe utasoma, lakini nilichokisema ndicho kiko hapo. Anasema atakwenda mbele yetu na kusawazisha mahali palipo paruza. Atavunja, ngoja nisome. Je, ukasema havipo hivyo. Isaya 45 anasema, ngoja nisome kwanza mstari wa kwanza, anasema haya ndiyo Bwana amwambiaye Koreshi masihi wake. Sasa ondoa Koreshi, jiweke wewe. Sema hivi, haya ndiyo Bwana amwambiaye Lydia masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme na kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yake na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingu ya chuma. Kwa hiyo mwambie Mungu, nenda mbele yangu, vunja vunja kila milango ya chuma ya shaba, niondolee. Sawazisha kila mahali palipo paruza. Kwenye uchumi sawazisha, kwenye ndoa yangu sawazisha. Yaani ambapo unajua kwamba hapako sawa, mwambie Mungu, tengeneza, ifungulie milango yangu, milango yangu ikawe wazi. Kama maombi yetu ya jana, ndivyo tunaanzia hapo na kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaanzia hapo, tunaenda kuomba. Tuko tayari sasa kwa ajili ya maombi. Mwambie Bwana Yesu nakushukuru. Fuatanisha mimi maneno haya. Mwambie Bwana Yesu nakushukuru kwa ajili ya neno lako ulilolituma kwangu siku mpya ya leo, na lengo la mimi kuomba ni ili nivuke, niweze kusaidika, niweze kuwa mtu mwingine. Ninakuomba Bwana Yesu, kupitia neno hili, maarifa haya uliyoyatuma kwangu, nisaidie Bwana, nisaidie Roho Mtakatifu, niweze kuomba na nipate kile ambacho umenikusudia kupitia maombi haya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, anza kumkaribisha Roho Mtakatifu akusaidia kuomba. Karibu Roho Mtakatifu na nguvu zako, karibu tusaidie kuomba, karibu tuwezeshe, karibu uende na sisi, karibu, maana pasipo wewe sisi hatuwezi jambo lolote. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunakuhitaji na nguvu zako, tunakuhitaji na uaminifu wako, tunakuhitaji na hekima yako, tunakuhitaji Roho tusaidiaye kuomba. Wewe unayebeba udhaifu wetu, njoo tuombe wote, njoo tusaidie kuomba sawasawa, maana sisi hatujui kuomba ipasavyo, lakini kwa neema yako sisi tutaweza, katika jina la Yesu Kristo. Rapo shanda reba koria ria mando ribo koria raba shanda manda raba koria rindo robo koria rapa koria mando riko robo shanda rama koria rapa koria manda ribobosa karama shanda. Karibu Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako, karibu na hekima yako, karibu na maarifa yako, karibu na uweza wako, karibu Roho wa Bwana, karibu tusaidie, karibu ombe nasi, karibu ramashanda ramasakarabashanda koria mashanda rabakoria. Baba, omba pamoja nasi, tusaidie kuomba ipasavyo. Sisi hatujui kuomba, ila kwa msaada wako tutaweza, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, haya ndiyo mwambiayo Koreshi masihi wako ambaye umemshika kwa mkono wa kuume. Baba, katika jina la Yesu, haya ulioniambia, umenishika kwa mkono wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yangu. Baba, katika jina la Yesu, kila mataifa yaliyoko mbele yangu Baba ukayatiishe katika jina la Yesu Kristo. Ninapokwenda ndani ya mwezi wa 7, mwezi wa 8 na wa 9, wa 10 na wa 11 na wa 12, Baba, katika jina la Yesu ukatiishe mataifa mbele yangu, ukalegeze viuno vya wafalme hao wanaojiinua, kila kinachoinuka Baba ukalegeze viuno vyao, ukalegeze viuno vya wafalme. Ukasema unafungua milango mbele yangu, ukafungue milango yako, ukanifungulia milango, kama ambavyo Mtume Paulo alituambia siku ya jana kwamba alipofika Troa alifunguliwa milango katika Bwana. Baba, fungua milango, tufungulie milango ya mwezi wa 7, tufungulie milango mwezi wa 8, tufungulie milango mwezi wa 9, tufungulie milango mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12, Baba ukatufungulie milango, ukatufungulie milango yako, ukatufungulie milango katika jina la Yesu. Umesema unafungua milango mbele yetu na katika jina la Yesu, hata malango hayatafungwa, malango yetu hayatafungwa mchana na usiku, asubuhi na jioni, malango yetu hayatafungwa kwa jina la Yesu Kristo. Maana sawazisha mwezi wa 9, sawazisha mwezi wa 10, sawazisha mwezi wa 11, sawazisha Roho Mtakatifu, ukatusawazishie kila mahali palipo paruza, kila mahali mitego ilikowekwa Baba, katika jina la Yesu. Mwezi wa 7 na siku zake, wiki kwa wiki, siku kwa siku, saa kwa saa, dakika kwa dakika, sekunde kwa sekunde, Baba, ndani ya mwezi wa 7 ukatusawazishie Bwana, ukatusawazishie mahali palipo paruza, ukatusawazishie mahali palipo paruza, ukatusawazishie mahali palipo paruza kwa jina la Yesu Kristo. Baba mwenye nguvu, ukatusawazishie kila palipo paruza, kila mahali palipo paruza Baba ukatusawazishie. Nenda mbele yetu e Bwana, nenda mbele yetu mwezi wa 7, nenda mbele yetu Bwana katika jina la Yesu. Kila mahali palipo paruza kwa mwezi wa 8 sawazisha, kila mahali palipo paruza kwa mwezi wa 9 sawazisha, kwa kila mahali palipo paruza kwa mwezi wa 10 sawazisha, kila palipo paruza mwezi wa 11 sawazisha, mwezi wa 12 sawazisha. Baba sawazisha, sawazisha. Umesema utapasawazisha mahali palipo paruza, utavunja vipande vipande milango ya shaba katika jina la Yesu. Hiyo milango ya shaba ikavunjike, hiyo milango ya shaba ikavunjike, mwezi wa 7 ikavunjike, mwezi wa 8 ikavunjike, mwezi wa 9 ikavunjike, wa 10 ikavunjike, 11 ikavunjike, 12 ikavunjike. Hiyo milango ya shaba ikavunjike, na mapingu ya chuma, na mapingu ya chuma, na mapingu ya chuma yakakatwe katwe, yakakatwe katwe. Malaika wa Bwana pita, malaika wa Bwana pita, kata kata hayo mapingu ya chuma katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Baba uende nasi, Mfalme nenda nasi, Baba ukatuongoze katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, wewe umetuahidi Bwana kwamba utakwenda mbele yetu, nasi tunakualika Roho Mtakatifu ukawe pamoja na sisi. Baba uende nasi, Mfalme uende nasi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu ukatuponye Bwana Yesu dhidi ya mawazo mabaya, ukatuponye Bwana Yesu dhidi ya mitego yao, dhidi ya adui zetu. Baba ukatuponye na kila matanzi waliotega na kila mitego tuliyotegewa ndani ya mwezi wa 7, ndani ya mwezi wa 8, ndani ya mwezi wa 9, ndani ya mwezi wa 10 na wa 11 na wa 12. Baba, kwa jina la Yesu tunakataa kila mauti, tunakataa kila uharibifu, kila mipango ya kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, ukatuponye na mitego yao. Tunategua kila mitego na hayo matanzi na hizo kamba walizotutegea kwa jina la Yesu Kristo. Tunakata kwa damu ya Yesu, tunavuruga ratiba zao, kalenda zao, makusudio yao. Baba tunabatilisha, tunatengua kabisa, tunavuruga kabisa kwa jina la Yesu. Baba uende nasi, rapa koriamando rikoroboshana, nenda na baba yule, nenda na mama yule, nenda na yule kijana. Baba nenda na sisi, Roho Mtakatifu nenda nasi, usituache Roho Bwana, usituache Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Kila uharibifu ulioachiliwa mwezi wa 7, ulioachiliwa mwezi wa 8, ulioachiliwa mwezi wa 9, ulioachiliwa mwezi wa 10 na wa 11 na wa 12, kila uharibifu kwa jina la Yesu Kristo ulioachiliwa na adui zetu, ulioachiliwa na adui zetu, huo uharibifu Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, uharibifu wote tunaubatilisha, tunautegua, tunauondoa. Kila uharibifu unapanguliwa, unaondolewa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu liye hai, kila mitego, kila mitego inateguliwa, inabatilika, hizo kamba zinakatwa, zinakatwa juu ya kazi zetu, juu ya biashara zetu, juu ya ndoa zetu, juu ya huduma zetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Mungu Baba, nyosha mkono wako kwa jina la Yesu, uniokoe Bwana, mwokoe mama yule, mwokoe yule baba, mwokoe yule kijana dhidi ya kila hasira ya maadui zetu. Hasira za adui zetu zilipowaka, wanatafuta kutuangamiza, wanatafuta kutuharibia. Baba, kwa jina la Yesu, nyosha mkono wako ukatuokoe dhidi ya mikono ya watesi, dhidi ya uharibifu kwa jina la Yesu. Usiache nafsi zetu Baba kwenda kuzimu, ukatuokoe na uharibifu wao, ukatuokoe na mipango yao, ukatuokoe na njama zao kwa jina la Yesu. Chochote kibaya kilichopangwa ndani ya miezi iliyobaki kwa mwaka huu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu Baba, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako dhidi ya adui zangu kwa jina la Yesu. Mungu wa rehema, nishike Bwana kwa mkono wa kuume wa haki yako, ukanishindie, ukatuokoe, ukatuvushe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, tutetee Baba, tusaidie, tuvushe, tupiganie, tuvushe, tupiganie, tuvushe, tupiganie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kilichoachiliwa kwa watoto wangu, vilivyoachiliwa kwa ajili ya ndoa, kwa damu ya Yesu tunabatilisha, tunategua mitego yao, hizo kamba zinakatika, hizo nira zinaondolewa mabegani mwetu, maana umesema itakuwa siku hiyo nira zitaondolewa mabegani. Baba, kila nira, kila kilichotufunga, hizo mauti, huo uharibifu, hizo laana, hivyo vifungo vya ukoo na familia, kwa damu ya Yesu tunaondoa, tunajiondoa kwa jina la Yesu. Kwa namna yoyote ambapo kuzimu ametega mtego, imeachilia hasira yake juu ya maisha yetu, kwa watoto wetu, tunaichilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikapite kwenye ulimwengu wa roho, ikatutoe na nafsi zetu, watoto wetu, kazi zetu, huduma zetu, miguu yetu, mikono yetu, kwa jina la Yesu. Hayo matanzi waliotutegea tunayategua kwa damu ya Yesu, kwenye mikono, kwenye miguu, kwa jina la Yesu. Hizo kamba, hiyo mikatale inakatwa kwenye mikono, kwenye miguu, tunakata kwa jina la Yesu. Chochote walichotumia kutufunga nacho, chochote walichokiandaa ili kutukamata, ili kutufunga, kwa jina la Yesu, moto wa Yesu ukapite sasa, ukateketeze kamba zote, vifungo vyote kwa damu ya Yesu. Kila kifungo kilichokaza maisha yetu, hiyo laana, huo umaskini, hayo mateso, huo ukiwa, huo ukame, huo ukaufu, kwa damu ya Yesu, hizo hasara nabatilisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto ulao, moto ulao, moto ulao ukalambe kila mateso, kila uharibifu juu yetu na uzao wetu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu ukatuwezeshe kushinda Bwana, ukatuwezeshe kushinda Yesu, kwa kila vita iliyopangwa, iliyoinuka kwa jina la Yesu. Kila kilichoinuka katika njia zetu ili kutuchelewesha, ili kutukwamisha tunapoielekea hatima yetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama ambavyo Daudi aliinuka ili kwenda kukabili hatima yake, wakainuka kina Eliabu kumchochea, kumkasirisha, kumzuia, kumpinga. Baba, kuna walioinuka kwenye njia zetu kwa jina la Yesu, watu wabaya wanaotuinukia kwenye njia zetu, wenye hila, watuchukiao, wasiotupenda, kwa jina la Yesu, makazini, kwenye huduma, kwenye biashara, kwa watoto wetu na masomo yao, tunaachilia damu ya Yesu. Tunatoka kwenye matanzi yao, tunatoka kwenye hila zao, maneno yao yaliyonenwa juu yetu tunayabatilisha, tunayafuta, tunayaondoa kwa jina la Yesu. Mungu Baba, wawe ni watu, viwe ni vitu, yawe ni magonjwa, iwe ni misiba, vyovyote ambavyo kuzimu imeratibisha ili kunizuia ninapoielekea hatima yangu, kwa jina la Yesu naomba Bwana, neema ya kushinda, neema ya kushinda. Omba mtu wa Mungu, mwambie Roho Mtakatifu, nipe neema ya kushinda, nipe neema ya kushinda dhidi ya kila kinachoinuka kwenye hatima yangu, kinachoniinukia njiani.
Ninapoiendea hatima, ninapoiendea hatima, ninapoiendea hatima. Waliinuka ndugu wa Daudi kumpinga, kumfedhehesha ili asiweze kwenda, ili asitoe kila alicho nacho. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, Mungu uliye hai, wawe ni watu, viwe ni vitu ambavyo kuzimu inatumia kunizuia kwa jina la Yesu. Kiwango cha elimu, kiwango cha fedha, kwa damu ya Yesu, ikiwa ndiyo sababu ya shetani kunikwamisha, mawazo mabaya ninapangua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila ambacho kuzimu wanatumia ili kunikwamisha ninapoielekea hatima yangu, kwa jina la Yesu, wanaondolewa, wanaondolewa kwenye njia zangu, wanaondolewa kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kazi, kwenye ndoa, kwenye elimu ya watoto. Rapa koria andaramakoria rikoroboshanda mandarabakoria rikorobosaka rapashanda manderebosiki rikorobokoria rikarabashanda manderebosaka ropokoria repopopo oramashekete rikoroboshanda riamasaka koramashanda. Yanayonichelewesha, vinavyonikwamisha, ninaviondoa mwezi wa 7, ninaviondoa mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, 11, 12. Ninaondoa mazuio, vikwazo, upinzani kwa jina la Yesu. Achia njia zangu, achia hatua zangu, achia hatima, achia kwa jina la Yesu. Wanaonichelewesha, wanaonikwamisha kwa jina la Yesu. Njia zangu zimesema, njia ya mtu itakuwa itangaza mpaka wakati mtimilifu kwa jina la Yesu. Kora mashanda rikorobosaka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Njia zangu, malango yangu hayatafungwa. Naondoa kabisa makomeo yao, mazuio yao kwenye njia zangu, maneno yao, maneno ya fedhea, maneno ya dhihaka, maneno ya uongo, maneno ya laana, maneno yanayotamkwa kunikwamisha, kunichelewesha kwa jina la Yesu. Hizo habari mbaya zinazotokeza wakati ninapoielekea hatima yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu aliye hai, hata Daudi aliambiwa na kiburi, ameacha kazi ya kuchunga kondoo, anajileta huku, ana kielele, anajipendekeza. Mungu aliye hai, hayo maneno tumeyasikia sana, tuliambiwa sana. E Bwana, tuondolee hayo maneno, watu wanaoinuka kwenye njia zetu, vitu vinavyoinuka, magonjwa na hasara, uharibifu, roho ya kuchukiwa, roho ya kukataliwa, ili kupinga tusifikie hatima ambayo Bwana umetukusudia. Rapa koria riko robosaka, na achilia damu ya Yesu kwenye njia zangu, na achilia damu ya Yesu kwenye hizo njia, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo huduma, kwenye hiyo familia, na achilia damu ya mwana kondoo. Chochote ambacho kuzimu wanatumia, rapa koria rima shandarabakoria kora masaka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila anayezuia mema yangu akaachilie kwa jina la Yesu. Kila anayezuia mema yangu, malaika wa Bwana wakamuondoe, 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 wakamuondoe. Huyu anayezuia, huyu anayepinga, huyu anayeona sifai, huyu anayeona siwezi, huyo huyo, huyu aliyeamshwa na kuzimu ili kunisemea mabaya, huyu aliyeinuliwa na kuzimu ili kusimama njiani kunikwamisha kwa maneno yake. Rapa koria rima sakata ropo shanda. Nathanaeli alisema haiwezekani jambo jema kutoka Nazareti. Rika rabashanda. Yamkini e Bwana, kuna watu wanapinga, wanasema biashara haiwezekani, huyu awe na biashara haiwezekani, huyu awe na ndoa haiwezekani, huyu mtu ajenge. Wanaona uwezi, wanaona utoshi. Tunayaweza mambo yote katika yeye Kristo anayetutia nguvu. Baba mwaminifu, tuondolee Bwana hao ambao wanaona hatuwezi, wanaona hatutoshi, wanapinga. Kila anayezuia hayo mema yangu, hayo mema ya huyo baba, hayo mema ya huyo mama, ya huyo kijana, ya huyo mtoto, anaondolewa. Malaika wa Bwana, ondoa hao maadui, hao wapinzani, wanaondolewa, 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 wanaondolewa. Korabashana rikorobosaka rikarabashana manderobosiki andarabakoria, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu.
Koramashana. Nathanaeli akamwambia, lawezaje neno jema kutoka Nazareti? Rikorobosaka. Filipo akamwambia, njoo uone. Ribasakata roposhana, yako mema yaliyoko kwetu ambayo Bwana ametukusudia. Hayo mema tuliyokusudiwa na Bwana yakatokeze, yatokeze mwezi wa 7, yatokeze mwezi wa 8, yatokeze mwezi wa 9, yatokeze mwezi wa 10, yatokeze wa 11, yatokeze wa 12, yatokeze hayo, yatokeze hayo, yatokeze hayo, yaliyo mema yatokeze, yaliyo mema yatokeze, yaliyo mema yatokeze. Rapa koriamando repopopoposiki rapa shenderebosa kanda ramakoria rapa koria rika rabashana manda ribasaka ropo koria manda repoposikiti rika rabashana manda ramaseke repo koria manda kanda ramasaka, ndiyo wakapate kuyaona. Baba, tuwezeshe, Roho Mtakatifu tuwezeshe Bwana, yale uliyoweka ndani yetu yapate kutokeza na watu wapate kuyaona na watu wapate kujua ni wewe umetuinua, ni wewe umetufanikisha, ni wewe umetutendea. Kwa jina la Yesu tunaomba e Bwana, zile habari zetu zikafike, zikafike kwa wale wahusika, kama ambavyo Bwana waliposikia habari za Daudi kwamba anaweza kumpiga huyo Mfilisti, habari zikamfikia Sauli, Sauli akamuita. Baba wa mbinguni, tuinulie watu kama malaika watakaosema habari zetu, watakaotambulisha biashara, watakaosema kazi tunazofanya, watakaotusemea mahali sahihi sahihi sahihi, watakaozungumza habari zetu mahali sahihi, watakaotaja vipawa tulivyo navyo mahali vinakohitajika. Rapa koriamando rekosheteramanda rapa koria. Waliposikia habari za Daudi walikwenda kwa mfalme, walikwenda kwa Sauli. Sauli alikuwa na uhitaji apatikane mtu wa kumuua huyu mtaabishaji wa Israeli, huyu mtaabishaji Mfilisti, huyu auliwe. Lakini waliposikia wakapeleka habari na akatumwa aletwe. Baba, kwa jina la Yesu, habari zetu zisisikike tu Baba, tukaitwe wanaotakiwa kufanya kazi, wanaotafuta kazi Baba, ndani ya mwezi wa 7, wa 8, wa 9 na wa 10, 11 na wa 12, habari zao zisikiwe mahali wanakohitajika, na wakaitwe wakapate kibali na wakatende sawasawa na kusudi la Bwana. Riko roboshanda. Daudi alipopelekwa alieleza, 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 alieleza. Bwana aliyekuwa pamoja naye wakati akiwaua simba na dubu ndiye atakayekuwa pamoja naye. Oria masekete rekoroboshanda rapa koriamando akene masakata rapa koriamanda. Goliati alifananishwa na simba na dubu kwamba atakuwa miongoni kama miongoni mwa hao. Baba, kwa jina la Yesu, ndani ya mwezi wa 7, ndani ya mwezi wa 8, ndani ya mwezi wa 9, wa 10 na wa 11 na wa 12, isiinuke jambo lolote la kutufanya sisi kushindwa. Kila jaribu itakaloinuka itakuwa miongoni sawa sawa na yale uliyotushindia mwaka jana, uliyotushindia Januari, kutuleta mpaka mwezi wa 6. Baba, kama ulitutoa huko, hata katika haya unaweza, hata katika ile unaweza, katika yote Bwana, wewe umesema unafanya kazi pamoja na wakupendao katika kuwapatia mema. Hayo mema yetu tukayapokee, hayo mema yetu tukayapokee katika jina la Yesu. Ukatupatia hayo mema, ukatupatia hayo mema, ukatupatia hayo mema, ukatupatia hayo mema kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ukatupatia hayo mema, ukatupatia hayo mema kazini kwetu, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye kilimo, kwenye mifugo. Baba, tupeleke mahali pa ukuu, tupeleke ulipotukusudia. Majina yetu yakatajwe, magharibi yakatajwe, mashariki yakatajwe, kaskazini yakatajwe, kusini yakatajwe, yakasikike majina, biashara zikapelekwa. Ora masekete, vile tulivyo navyo, ule uwezo ambao Kristo umewekeza ndani mwetu ukajulikane kwa watu, na tukaitwe mahali pa ukuu, na tukaitwe mahali vinavyotakiwa, mahali ambapo vipawa vyetu vinatakiwa, mahali ambapo kazi zinatakiwa, mahali ambapo hiyo tenda inatakiwa. Baba, tukaitwe.
Aitwe kwa jina la Yesu, tukaitwe kwa jina la Yesu. Tuinulie watu kama malaika watakaotutaja, watakaotusemea, watakaoeleza habari tulizo nazo, watakaoeleza uwezo tulio nao, watakaoeleza habari ya kazi ile, watakaoeleza habari ya huo ufundi, watakaoeleza habari ya huo ubora juu ya kile unachokifanya, basi juu ya kazi yako, watakaoeleza kora masheke tera mando rapako riamandarabasaka. Baba, kila kinachozuia mema yetu kikapanguliwa kwa jina la Yesu. Wanaondolewa, wanaondolewa kwenye maisha yetu, wanaondolewa. Akina Eliabu tunawaondoa, mwezi wa 7 tunawaondoa, mwezi wa 8 tunawaondoa, mwezi wa 9 tunawaondoa, wa 10 tunawaondoa, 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 tunawaondoa. Kora mashendere makoria rapa koria manda. Kina Nathanaeli tunawaondoa, hao wanaoona hatuwezi, wanaoona hatufanikiwi, hatuwezi kufanikiwa. Anasema lawezaje neno jema kutokea Nazareti? Kumbe ndani mwetu kuna vitu vyema, lakini kuna wale wanaopinga, kuna wale wanaotuponda, kuna wale wanaotafuta kuona hatufanikiwi. Kwa jina la Yesu Kristo, akina Eliabu wanaondolewa njiani kwenye hatua zetu tunapoelekea hatima ndani ya miezi iliyobaki kwa mwaka huu. Wakina Nathanaeli wanaondolewa, wanaondolewa hapo kazini, wanaondolewa kwenye hiyo familia, wanaondolewa kwenye hiyo biashara, wanaondolewa, wanaondolewa, wanatolewa mbele yetu. Yesu wanatolewa. Rapokorobosaka rapashenderebobosi rikorobosaka, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tusawazishie njia zetu, tusawazishie hizo njia, malango yetu yakawe wazi, wapinzani wanaondolewa, wanaachia njia zetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, achilia nguvu zako juu yetu, tufanikishe e Bwana. Roho Mtakatifu tusaidie, tusaidie kufanikiwa, tusaidie kufikisha lile hatima, tusaidie kutimiza yale malengo, tusaidie kumzalia Bwana matunda katika jina la Yesu. Baba, tusaidie kustawi katikati ya maadui zetu, tusaidie kustawi mbele ya adui zetu, tusaidie Bwana. Baba, nipe kustawi, huduma yangu ikastawi mbele ya adui zangu, ikastawi katika taifa la Tanzania, kazi ulioniitia Baba ikastawi, biashara ya yule mama, biashara ya yule baba, ofisini wakastawi, kazini wakastawi, kwenye biashara wakastawi, vipawa vikastawi, kazi wanazofanya, kazi za mikono yao Baba zikastawi, maana imeandikwa, unabariki kazi za mikono, baraka zako rapo koria Baba zisiondoke juu yetu. Orienda rimasaya, imeandikwa kulikuwa na vita katika nyumba ya Daudi na Sauli, nyumba ya Daudi ikastawi, lakini ya Sauli ikadhoofika. Yesu kandiribakoria, wote watakaoniinukia kufanya vita na mimi watadhoofika mbele yangu, watadhoofika mbele yangu, watadhoofika mbele yangu. Wachawi watadhoofika, waganga watadhoofika, washirikina watadhoofika, wenye hila wanichukiao, wanaonitamkia mabaya watadhoofika mbele yangu. Nitastawi kwa jina la Yesu. Biashara yangu itastawi, ndoa yangu itastawi, watoto wangu watastawi, CIA itastawi, rapokoriamanda, huduma itastawi, Mungu yuko hapa, itastawi kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tutastawi, tutastawi magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Baba, tutastawi, maana wewe ndio tufanikishaye, wewe ndio tupae nguvu ramosa karabakoria za kupata utajiri, na wewe ndio tufundishaye namna ya kupata faida. Baba, tusaidie, fungua fahamu na akili zetu, kila tunayowaza tuwaze katika ubora, tunapofanya tufanye zaidi ya watesi wetu. Kaya seketera na mondo reke ramashanda rabakoria, tufanikishe. Roho Mtakatifu, tusaidie kufanikiwa na kustawi, tusaidie kufanikiwa na kustawi. Baba, ukatufanikishe, hatua zetu zikaongozwe na wewe. Rima shendere makoria, umesema hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Baba, ukatuongoze mwezi wa 8, mwezi wa 7, wa 9, wa 10 na wa 11, wa 12. Yesu Baba, hatua zetu zikaongozwe na wewe, tulinde tusijikwae, tutoe katika mitego yao, tuokoe na matazamio yao, tuokoe na manuizo na viapo vyao. Koriendereboseketera manda, vilivyoibiwa vinarejeshwa, vilivyoondolewa vinarudi, fedheha zinaondolewa, aibu inaondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Yale mema yakaonekane, yale mema yakaonekane, yale mema yakaonekane, yakatokeze juu yetu, yakatokeze juu yetu, yakatokeze kaya shetererebosa enderema mama kora repa papa papa siki rikira ndora makora Kwa damu ya Yesu Kristo. Koria mashanda rabakoria karapakoria mando rikarapasaka ropo koria mando, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu umesema utakwenda mbele yetu. Ni kweli utakwenda na sisi. Mwezi wa 7 uko na sisi, mwezi wa 8 uko na sisi, wa 9 uko na sisi, wa 10 uko na sisi, wa 11 utakwenda na sisi, na wa 12 utakuwa pamoja nasi, maana imeandikwa, washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Kila watakaotuinukia Bwana ukawaponde kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Baba, ukatutambulishe, katutangaze mwenyewe, wachilie kibali chako juu ya majina yetu, juu ya biashara, juu ya kile tunachokifanya. Baba, vikakubarike, Baba, vikakubarike, vikakubalike kwa watu. Baba, tupe nafasi kwenye mioyo ya watu wako, kila uliowanunua kwa damu yako, e Bwana. Baba, ukawalete, ukawasogeze kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo duka, kwenye hiyo kampuni, kwenye huo mradi, kwenye hiyo huduma. Baba, ukawalete, walete e Bwana, walete hao watu, maana uliwanunua wewe kwa damu yako. Baba, ukawasogeze, ukainue na watu watakaotusemea yaliyo mema mahali sahihi tunapotakiwa, kwa jina la Yesu. Kandarabako rapokorabashetereremos kandarabakoria rikoroboshe ketereremori rapakoria mandorobosaka, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai mtakatifu, sante kwa sababu tuna uhakika na wewe, utatusawazishia njia zetu. Mwezi wa 7 tunafanikiwa, mwezi wa 8 tunafanikiwa, mwezi wa 9 tunafanikiwa, wa 10 tunafanikiwa, wa 9 tunafanikiwa, wa 11 tunafanikiwa, wa 12 tunafanikiwa. Mwaka huu mwaka utakuwa mwaka wa neema. Miezi iliyobaki ni fidia kwa miezi mingine. Mesema itakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Ndiyo Bwana, tunapokea ushindi, tunapokea hiyo neema, tunapokea kwa jina la Yesu Kristo. Tunapokea, tunapokea, tunapokea kustawi na kufanikiwa sana. Tunapokea kwa jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, mfalme, Baba mwema, mtakatifu, Mungu wa Israeli. Koria mashando robokoria rikira mandera mandara rika rabashanda rabakoria ropo koria manda reke sekete. Sante kwa ajili ya wale watu uliowainua kwa ajili ya maisha yetu, maana umesema kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu, nami nimekupenda. Oh, umeheshimiwa. Nitainua watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako Baba, ukawalete hao, ukawalete hao kabila za watu na watu kwenye maisha yetu watakaosimama na sisi kutimiza hatima ulizotuitia katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa sababu umekuwa mwaminifu, ndipo tunajiweka mikononi mwako, tunasema asante Roho Bwana, sante rima shanda la bakora ikikira mandora masaya, sante rapo kora manda, sante kwa sababu unaenda kututendea Bwana, hatutakuwa kama tulivyo. Mungu unaenda kutufanya watu wa tofauti Baba, habari zetu zitasikika, yale mema uliyoweka ndani yetu yatafunuliwa na watu watajua hakika vipo vipawa na karama ulipanda ndani mwa watu wako, ili wewe Kristo upate kutukuzwa kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu za giza karapashatayanda rapa koriamando ribosaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu tunakuponda hicho kichwa, tunakuponda kwa jina la Yesu, tunakuponda kwa jina la Yesu, tunakuponda ewe joka, mwana wa majoka, tunakuponda kwa jina la Yesu Kristo, tunakuponda, tunaponda na hizo ila, tunakuponda kwa jina la Yesu. Achia njia zetu, achia njia zetu, achia njia zetu, achia njia zetu, achia kwa jina la Yesu. Ewe joka, achia kwa jina la Yesu, achia hatua zetu, achia hatua zetu, achia kwa jina la Yesu. Toka rapa sekete ropo koria mando rapa koria, toka, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Hauna uhalali na uchumi wetu, hauna uhalali na maisha yetu, hauna uhalali na chochote. Ewe joka, toka shetani, tunakuapisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Kandarabakori rapa koria mando. Mtu wa Mungu, omba. Nimeona picha ni kama kijijini, barabara ni ya vumbi, nyoka anakatiza, ni nyoka mkubwa, anatoka mkono wa kulia kwenda mkono wa kushoto, ana pembe.
Kandarabako rikorobosha, vita ya uchumi korobosikiriba rapa roposika. Kile Roho Mtakatifu ananisema, yule joka alikuwa anapambana na uhai wa mtu, sasa anafanya vita na uchumi wake. Mandora mandira mandora mandira mandora riko ramanda riko ramando riko ramando. Hakuna atakaye kufa, hakuna atakaye kufa, wala uchumi wa watu hautaharibika, biashara za watu hazitakufa, watu hawatafilisika kwa damu ya Yesu Kristo. Huu ni mwanzo wa miaka na mwanzo wa miezi kwetu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunakuponda kwa jina la Yesu Kristo. Tunaachilia moto kwenye hiyo ardhi, tunasema na ardhi za vijiji tulikozaliwa, mahali tulikowahi kuishi, mahali ambapo maagano yalifanyika, wakatamka na maneno kwamba watu hawa hawatafanikiwa, kwamba watu hawa hawatavuka. Arapose ketera mando, amesema mwenyewe atavunjavunja mapingu ya chuma na shaba, vinavunjwa kwa jina la Yesu Kristo. Tunatoka kwenye hivyo viapo, tunatoka kwenye hayo maagano, tunatoka kwa jina la Yesu Kristo. Wewe joka na mapembe yako, tunakupiga, tunakufyeka, tunakupiga kwa jina la Yesu, tunakukanyaga na kukuseta chini kwa jina la Yesu Kristo, maana tumepewa hiyo mamlaka ya kukuponda kichwa. Tunakuponda, tunakuponda, tunakuponda. Achia maisha yetu, achia uchumi wetu, achia majina yetu, achia kila ulicho nacho, kila ulichoshikilia kwenye maisha yetu. Toka, achia, toka, toka na ila zako, toka na mipango yako. Wewe joka, mwana wa majoka, uliyemeza mali zetu, uliyemeza, utatapika, utavitapika, utavitapika, utavitapika. Amesema amemeza mali rapokora masaka ya mando. Tapika ulichomeza, tapika ewe joka, tapika ulichomeza, tapika maisha yetu, tapika majina yetu, tapika hatua zetu, tapika heshima yetu, tapika utajiri wetu kwa jina la Yesu. Kandara Mungu lia, tupiganie vita ye Bwana. Kora mashanda kindo robokori, kinachoinuka njiani, kora bashanda, kwenye njia zetu, kwenye hatua zetu, Baba, vinapigwa kwa jina la Yesu. Miungu ya ukoo, miungu ya familia, tunapiga kwa jina la Yesu. Tunajitoa kwa damu ya agano jipya, damu ya thamani, damu yake Kristo Yesu, damu ya agano, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu, tufunulie mengine tupate kujua, tujue namna ya kuomba, ili Mungu tunaposema ni mwanzo wa miezi kwetu, ikawe mwanzo wa miezi kwetu kweli, tukavuke na tukafanikiwe sana katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunaweka siku yetu mikononi mwako, tunaombea wasafiri wanaosafiri mahali mahali. Mungu tunakusihi ukawasafirishe ukawapeleke salama. Tunaenda kinyume na roho za ajali, uharibifu na mauti, tunapinga kwa damu ya Yesu Kristo. Tunawaombea Baba wagonjwa walioko hospitalini na majumbani, ukawarehemu na kuwaponya, wafungue kila vifungo, magonjwa na laana na viapo Baba, ukawatoe katika mitego ya adui kwa damu ya Yesu Kristo, maana umesema unakusamea maovu na kuponya magonjwa yako yote. Haijalishi ni ugonjwa gani, Mungu wewe unaweza kuponya kwa damu na kwa jina la Yesu. Wamama wajawazito, Mungu kawasaidia wakajifungue salama, waweze kusimama kunena neno lako kwa ujasiri wote katika jina la Yesu Kristo. Nafunga kila lango la mauti na uharibifu juu yao katika jina la Yesu. Lisimamishe kanisa lako katika kweli, kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen. Mpendwa mtazamaji wangu, nakutakia siku njema na Mungu wa mbinguni akutunze. Hakikisha unaomba. Kuna vita ya kufika hapo, kuna vita ya kuelekea hapo unakotakiwa kwenda. Huwezi kuona nyoka ukafikiri ni kitu cha kawaida, na sio tu kanyoka kwa makanyoka, ni nyoka kweli na mapembe juu. Kwa hiyo ingia kwenye maombi, yani usichukulie kawaida, omba. Madam Roho Mtakatifu anavyovifunua kama hivyo, yuko tayari kutusaidia na lengo lake ni kutufanikisha. Sasa hatuwezi kutufanikisha ikiwa kuna mazuio. Kwa hiyo hivyo vizuizi ndio maana navionyesha, ili unapoomba ujue unaombaje ili uweze kufanikiwa. Mungu wa mbinguni akutunze. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, na namba za simu ziko hapo kwa ajili ya mawasiliano, namba ya akaunti benki, unataka kutoa sadaka yako.
Mungu wa mbinguni akutunze. Mpendo wangu, unataka kuvuka, hakikisha unatoa sadaka. Yaani tunaposema sadaka sio kwa sababu tunataka fedha. Ni kweli sadaka zinapotolewa zinafanya kazi ya Mungu. Hata kunitazama tu hapo unaponitazama ni fedha. Yaani ni fedha, vitendea kazi ni fedha, umeme ni fedha, mbii ni fedha. Kwa hiyo unapoitoa ujue kweli inafanya kazi ya Mungu. Lakini sio kwamba tunatafuta kupata hiyo fedha, ni kwa ajili ya kukusaidia wewe kuielekea hizo baraka zako, ni kwa ajili ya kukusaidia. Na kitu kingine watu tunachokikosea ni kimoja, naomba tu niseme hili. Kama unajua Mungu anakutendea kupitia madhabahu hii au mtumishi fulani, halikupa maarifa ukaomba ukavuka, hakikisha sadaka unapeleka kwa huyo. Sio unafunguliwa katika madhabahu hii, katika maombi haya tunayoomba, unapeleka sadaka kanisani kwako. Sijakataa, peleka sadaka kule, lakini kama ni sadaka ya kuambatanisha juu ya kile unachokiombea, hakikisha sadaka yako inawekwa mahali ambapo umepatia muujiza wako au ambapo unapatia maarifa. Ndio tunarudi kwenye ile Luka 17, Yesu alipowaambia wale wakoma, yule aliyerudi mmoja akasema kuonekana hata aliyerudi kumpa Mungu utukufu. Kwa hiyo Mungu anapokutendea pale pale alipokutendea, anategemea urudi pale, na unaporudi pale kuna kitu cha ziada unachokipokea. Lakini unapopeleka sadaka mahali ambapo sipo ulipopokelea muujiza, kuna kitu unachokikosa. Yaani kwa sababu pale sipo ulipopokelea muujiza. Kuna tamko ambalo mimi naweza kutamka kwa sababu umetoa hiyo sadaka yako na kweli ukapata, lakini mtumishi mwingine hajui kwa sababu tulikuwa tunaomba nini. Ni kweli kuna watu ambao kwenye process za maombi haya ya siku 30, lakini wao wanaomba, wanatembea na wanachotembea nacho, na wewe unatembea juu ya hiki tunachotembea nacho. Kwa hiyo Mungu akikufungua kupitia hiki, hakikisha sadaka yako unapeleka pale ambapo umepatia muujiza. Ndio pointi ya msingi ya Yesu kwenye ule mstari kwamba hakuonekana aliyerudi kumpa Mungu utukufu. Sio kwamba wenda hata wale walikokwenda kule walitoa sadaka, walikoenda kujionyesha kwa makuhani wenda walitoa, lakini kwa makuhani siko walikopokelea muujiza wao. Mungu wa mbinguni awabariki na siku yenu ikawe ni siku ya baraka sana. Amen.